Sheikh wa mkoa wa Singida, Sheikh Issa Nasoro, amezungumza na waumini wa Kiislamu na kuambia kuwa lengo la kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumbadilisha mtu kutoka katika hali ya kutokuwa mcha Mungu na kumfanya kuwa mcha Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa wito kwa waumini akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mola wenu, kutiba alaikumus siyam, mumelazimishwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kama ambavyo walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu waweze kufunga. Lengo la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imbadilishe mtu kutoka kwenye hali aliyokuwa nayo kwenda kwenye hali ya uchamungu. Akiwa ni mwizi, maana yake Ramadhani ikisha awe amebadilika, ameacha wizi. Akiwa ni msengenyi, aache usengenyi, Ramadhani ikisha awe amebadilika, ameingia katika kundi la wachamungu. Yani funga iwe ni badiliko kwao la hali waliokuwa nao ya baada ya kutaka kuacha kuoa, wakaingia kwenye kuwekwa kimada mwanamke na mwanamume akaweka kimada. La'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu.
Ameyasema hayo ofisini kwake wakati akiwatakia Ramadhani njema waumini wa Kiislamu.
Kwa hiyo wito wangu kwa Waislamu wa mkoa wa Singida, tusafishe nia zetu, tusameheane, tuingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya ibada.
Na ameiomba serikali kuhakikisha biashara zote zisizofaa hazifanyiki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naiomba serikali yetu ya mkoa wa Singida kusimama kidete kuhakikisha biashara ya ukahaba katika maeneo yanayohusika na yanayotambulika kwamba biashara hiyo haifanyiki, na pia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na mara imalizikapo Ramadhani, basi biashara ya ukahaba mkoani kwetu Singida iwe ni marufuku.
Pia ametoa wito kwa wafanyabiashara kupunguza bei ya vyakula.
Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara wapunguze vyakula, bei ya vyakula, waepuke na mifumuko ya bei, kuwaonea huruma Waislamu waweze kufunga kwa salama na furaha. Wito kwa Waislamu, wito kwa vijana wa Kiislamu wauheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani.